Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kula, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hasa watu wanne wamepoteza maisha na wengine 15 kujeruhiwa baada ya basi kampuni ya Capricorn T 605 DJR iliyokuwa ikitokea jiji la Dar es Salaam kuelekea Arusha kupata ajali na kuacha njia na kupinduka katika eneo la maili 10 barabara ya Segerea Korogwe mkoani Tanga. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi amesema ajali hiyo imetokea Oktoba 3, 2024 majira ya saa 1:30 usiku ambapo basi lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Julius Mushi mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Arusha. Kamanda Mchukuzi ametoa wito kwa madereva kufuata sheria za barabarani nyakati zote kwa kuchukua tahadhari na kuheshimu sheria za barabarani kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo ambapo idadi ya walio wengi wameonyesha kusikitishwa na hiki ambacho kimeweza kutokea. Sasa ni kusomee comment za wadau mbalimbali hapa namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na hii ajali ambayo imetokea siku ya leo. Mtu wa kwanza sema ilipita kibati sana. Mwingine sema sina sikia walikuwa na vuka wachawi. Mwingine sema da, hao Wamasai wawili walikuwa wanaenda wapi usiku wote? Usiku barabarani kuna mambo mengi sana. Mwingine sema huu mwaka HD naogopa ajali zimezidi. Mwingine sema ifutwe tu safari za usiku. Mwingine sema dereva alisinzia huyo. Mwingine sema apumzike kwa amani. Mwingine sema hizi ajali ala aziepushe jamani. Mwingine sema amekwepa wawili, wamekufa wanne na majeruhi 15. Sometimes jaribu kutoa kidogo ili kikubwa kipone. Mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele marehemu wote, pia majeruhi wapate kupona haraka na kuendelea na majukumu yao. Wengine anasema kwamba karibu hapo Tanga kumekuwa na matukio mengi sana. Mwingine anasema pole wahanga wa ajali na Mungu apokee waliotutangulia. Mwingine anasema safari za usiku zinaogopesha. Mwingine anasema kwamba kwanza hizi safari za usiku zitolewe, wanaoendesha nao ni watu jamani. Yawezekana usingizi ukiangalia saa 7 hata uwe wewe utalala tu, serikali iwe makini jamani. Mwingine anasema hata angefuata vipi sheria za barabarani ajali isingeepukika, madhari yalikuwa akikwepa watu usiku wa manane. Kuna wakati toweni maoni kulingana na uhalisia wa tukio. Mwingine anasema Mungu aziweke roho zao peponi, asante kwa taarifa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi sana, namna ambavyo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hii ajali ambayo imetokea usiku wa kuamkia siku ya leo majira ya saa 2, saa 1 usiku. Sasa kumbuka hivi karibuni pia kulikuwa na moja kati ya ajali ambayo ilikuwa imetokea pale katika jiji la Mbeya kule Ilembo, ambapo moja kati ya fuso ambayo alikuwa anaelekea mnadani baada ya kuweza kupata ajali na kisha kuweza kuua takribani ya watu kadhaa ambao walikuwa wamefariki dunia baada ya dereva kushindwa kulihendo hilo gari, na mwisho wa siku ajali ikatokea ikiwa dereva huyo baada ya ajali kutokea alikuwa ameweza kukimbia. Sasa jeshi la polisi pia likawa linaendelea kuweza kumsaka. Kwa hiyo ajali zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikitokea, na moja kati ya mikoa ambayo inaongoza kupata ajali ama ajali kutokea ni pamoja na jiji la Mbeya, lakini pia jiji la Arusha, halikadhalika jiji la Tanga. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Tarehe 3 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 7:30 usiku katika barabara ya Segera Korogwe katika eneo moja ambalo wanaita maili 10 ambako ilitokea ajali ya basi ya kampuni ya Capricorn ambayo lina namba T 605 DJR. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na Julius Mushi, ana miaka 43. Huyu ni mkazi wa Arusha. Ajali hiyo ilitokea baada ya hilo gari kuacha njia na kupinduka.
Taarifa za ambazo tulizipata muda huo tulifuatilia, lakini mpaka sasa hivi ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo ni watu wanne, ambao wanaume ni watatu na mwanamke mmoja, na majeruhi wako 15 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Magunga, lakini na wengine wamepelekwa hospitali ya Bombo, hospitali ya rufaa Bombo kwa ajili ya matibabu zaidi. Hizo ni taarifa za awali ambazo tunazo mpaka saa hizi.
Kwa namna ambavyo umeona hali ya majeruhi wanaendelea vipi?
Kuna baadhi ya majeruhi wanaendelea vizuri baada ya kufanya check up ya madaktari, wanaendelea vizuri, wana michubuko na maumivu ya aina fulani, lakini wale wengine ambao kidogo hali zao zinahitaji uangalizi zaidi ndio wamepelekwa katika hospitali ya Bombo kwa ajili ya kufanya check up zaidi. Ni wakati wote tunawataka madereva waendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na kuchukua tahadhari. Tunasema ule udereva ambao unachukua tahadhari wakati wowote. Kwa hiyo madereva waendelee kuheshimu sheria za usalama barabarani, waendelee kuzifuata, kwa sababu kuto kufuata sheria za usalama barabarani mara nyingi ndio inapelekea tunapata haya madhara ambayo yanatokea, watu wanapoteza maisha, lakini vile vile tunapata majeruhi ambayo yangeweza kuepukika. Kwa hiyo madereva wawe makini sana wanapoendesha magari yao kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari.
Kwa majina naitwa Dr. Vasco Lucas Mwamipile, ni kaimu mganga mfawizi hospitali ya Korogwe mji maarufu kama Magunga. Siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 10 mida ya saa 9 tulipokea majeruhi wa basi la Capricorn waliokuwa wanasafiri kutoka Dar kuelekea Arusha, na katika kuhudumia majeruhi hawa ni jumla ya majeruhi 34 ambao kati yao wa kike ni 19 na wa kiume ni 19 na wa kike 14, na kati yao wawili ni wa kike ambao ni watoto ambao ni wa kiume. Na kati ya hao tuliweza kuwahudumia wengine ambao walikuwa na majeraha mbalimbali ya kichwa, shingo na kifua, ambao kati yao 6 tuliweza kupatia rufaa, ambao watatu ni wa kike na watatu pia ni wa kiume. Lakini pia katika ajali hiyo imehusisha vifo vya watu 4 ambao wamehifadhiwa katika mochwari ya hospitali yetu, ambapo tambuzi unaendelea kutambuliwa na ndugu zao na jamaa. Lakini kwa idadi hiyo ya watu 34 tunafanya idadi kubakiwa na idadi ya wagonjwa 27 ambao wameendelea kuchunguzi na wengine wameruhusiwa kwenda majumbani kwao. Asante. Hali zao zinaendelea vizuri. Kwa hiyo kati ya hawa 27 ambao tulikuwa tumebaki nao, wengine wamesharuhusiwa na wameenda nyumbani. Kwa hiyo idadi inaendelea kupungua kadri ndugu wanavyoendelea kujitokeza.
Mimi naitwa Steven Hezron Shekiondo, niko hapa Magunga kwa ajili ya kufuatilia ndugu zangu ambao walikuwa kwenye Capricorn, basi aina ya Capricorn ambayo ilitokea ajali pale maili 10, na nilikuwa na wanafamilia wanne na mtoto mmoja, lakini tumepoteza mmoja anaitwa Isaac Shekiondo. Walikuwa wanakwenda Arusha kwa ajili ya kufanya shughuli zao za ufundi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuangalia taratibu zote zinakwendaje, jinsi ya kumuhifadhi ndugu yetu na hatimaye tuende tukapumzishe kule Bungu. Mimi ni mkazi wa Korogwe hapa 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 karibu na hospitali hii ya wilaya Magunga. Ilikuwa alfajiri kwenye mida ya saa 11 nilipigiwa simu na babangu mdogo kwamba kuna ajali imetokea na ndugu zangu wakiwamo. Wakati nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Basi nilikimbia moja kwa moja hospitali, ndio nilipofika emergency pale madaktari wanahangaika, lakini baada ya kumtafuta huyu Isaac nikawa simuoni. Baadaye nafika mochwari nakuta tayari ameshalala. Kwa hiyo inasemekana Isaac alifia pale pale kwenye eneo la tukio, na wengine wanaendelea vizuri na huduma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.